Ni Agasti 6, mtazamaji wa Mimi Online TV, ambapo sakata linalohusu mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam anayedaiwa kufanyiwa vitendo vya kubakwa na kulawitiwa na wanaume. Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi nchini Tanzania Hamad Masauni amesema mchakato wa kuwakamata watuhumiwa wanaodaiwa kumbaka na kumlawiti msichana anayedaiwa kuwa mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam unaendelea. Kauli ya Masauni ni mwitikio wa tukio la picha mjongeo iliyosambaa katika mitandao ya kijamii ikionyesha vijana watano wakidaiwa kumbaka na kumwingilia kinyume na maumbile msichana anayedaiwa kuishi Yombo. Hata hivyo, kilichoelezwa na waziri huyo kinajibu mijadala inayoendelea katika mitandao ya kijamii na hoja za wanaharakati wa haki za binadamu walioshinikiza serikali itoke hadharani kukemea na kuchukua hatua. Gazeti la Mwananchi lilizungumza na Waziri Masauni na ambaye ameelezea kwamba bado anaendelea kushughulikia mchakato huo na wanaendelea kuwakamata na kuhakikisha wanawapeleka katika vyombo vya sheria. Mbali na tamko hilo la waziri, wapo wanaharakati mbalimbali ambao wametoa matamko yao kulaani kitendo cha udhalilishaji na ukatili wa kijinsia, ambapo chama cha wanasheria Tanganyika TLS kimetoa taarifa yake na kusema kimepata taarifa kutumia mitandao ya kijamii na taarifa kwa umma kwamba jeshi la polisi Tanzania juu ya picha mjongeo inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha mwanamke anayesemekana anaishi Yombo Dovya jijini Dar es Salaam akifanyiwa vitendo vya udhalilishaji na ukatili wa kijinsia na kundi la wanaume na wakiwa wamerekodi vitendo hivyo viovu. Aidha, TLS inapinga vitendo vya kikatili na udhalilishaji wa wanawake na iko tayari kushirikiana na vyombo vyote vya usalama na haki jinai kuhakikisha uhalifu wanafikishwa katika mamlaka sahihi kwa mujibu wa mashtaka yao. Taarifa hiyo ya chama cha wanasheria Tanganyika imetolewa na baraza la uongozi wa chama hicho chini ya rais wake ambaye ni Boniface Mwabukusi. Tamko la UVCCM pia kulaani vitendo hivyo limetolewa na mwenyekiti wake ndugu Mohamed Ali Mohamed Kawaida, ambaye sema unalaani na kukemea vikali tukio la picha mjongeo linalosambaa mitandaoni likionyesha vijana kadhaa wakimfanyia vitendo vya kikatili uzalishaji mwanamke mmoja. Vitendo hivyo ni kinyume cha maadili na utamaduni wa Kitanzania, lakini pia vinakinzana na sheria ya nchi yetu na haki za binadamu kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, Umoja wa Vijana CCM unawasihi jeshi la polisi kuchukua hatua za zaidi kuhakikisha wanaohusika wanapatikana kwa haraka na kuchukuliwa hatua kali kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuhakikisha tukio kama hili halitokei tena kwa jamii ya Tanzania. UVCCM inatoa wito kwa jamii ya Watanzania kwa ujumla kuungana pamoja na kupinga udhalilishaji na vitendo hivi kwa kuacha kusambaza video na maudhui yanayohusu tukio hili baya. Tunaikumbusha jamii kuendelea kuheshimu sheria zetu ikiwemo sheria za makosa ya mitandaoni. Taarifa ya UVCCM na matamko mbalimbali ikiwemo LHRC ambayo ilitoa tamko lao hapo jana. Lakini Mimi Online TV nazidi kufuatilia taarifa hizi na itakuletea kwa wakati wote. Fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare.